Stadi za maisha, kipindi cha nyuma tulikuwa hatujui maana yake, lakini tulivyoelimishwa na shirika hili la SAWA, sasa tumeielewa. Hii stadi za maisha yani imetupa ufahamu ile ya kujua jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kutafuta maendeleo na kuwasiliana na ndugu zetu, kushirikiana ili kutatua matatizo. Na mpaka sasa hivi hili shirika la SAWA limetusaidia sana, tumepata ufahamu. Kwa hiyo hata watoto wetu sasa hivi tunawafundisha na wanatuelewa na wanatuheshimu, tunaenda nao sawa. Yaani mtoto sasa hivi kwa mfano hao watoto wetu walikuwa wakienda kuchunga, hawaelewa, wanaahirisha mashamba, wanakula mifugo inakula mashamba, lakini sasa hivi wanachunga pembeni. Alafu tumepata uelewa, sasa hivi watu tunafanya kazi mbalimbali na sisi tunatafuta mashamba, tunalima.
Stadi za maisha ni swala ambayo ni nzuri sana kwenye jamii yetu, sababu imetusaidia sana kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha. Sababu kabla tukujua maana stadi za maisha tulikuwa tunateseka sana. Huwa sisi kwenye jamii yetu ya Kimasai kuna kitu tunaita ngigwena kwa Kimasai, kwa Kiswahili kikao. Huwa tuna wenyekiti wetu, kuna watu wetu ambao malaigwena ni tutawaita. Kwa hiyo kikitokea kikao kama hicho, huwa tunawasilisha kitu kama hicho, kuelekeza vijana wetu kwamba sasa hivi tunatakiwa tuwe hivi, tuwe tunaangalia mifugo isiingie kwenye mashamba ya watu, na pamoja tukiwa na kanisani. Kwa hiyo tunawasilisha kwa njia hizo.
Katika stadi za maisha niseme watoto wa kike serikali imeweka nguvu kubwa katika kuwa empower wao kuliko watoto wa kiume. Sasa watoto wa kiume wamesahaulika. Katika kusahaulika kwao, ina maana kama wale watoto wa kiume wakipewa stadi za maisha, namna ya kufanya, kwamba katika stadi za maisha kutakuwa kuna kujitambua. Huyu mtoto wa kiume akifundishwa namna ya kujitambua, ina maana atakuwa anajitambua, atakuwa pia kuna kutatua changamoto. Katika kujitambua anaweza kutatua changamoto zake ambazo zinamkabili. Lakini pia ushirikiano. Ushirikiano unaleta utatuzi wa matatizo, ambayo ni hizo ni miongoni mwa stadi za maisha ambazo mtoto anatakiwa ajifunze. Anapokuwa ameshirikiana na wenzake anaweza kutatua changamoto. Ina maana wakiwa wawili au watatu wakishirikiana katika jambo fulani, ina maana wakishare idea, yani mawazo, wanaweza kutatua changamoto mbalimbali.
Kushirikiana au kuchangamana na jamii iliyojifunza kuhusu stadi za maisha. Mtaani hawakosi watu ambao wana stadi nzuri za maisha waliojifunza. Kwa hiyo ukichangamana nao unaweza kupata ujuzi zaidi yao wa stadi za maisha.
Na stadi za maisha zimeonekana kwamba ni nyenzo muhimu sana katika kuchajisha miradi ambayo tunatekeleza. Kwa mfano kuna stadi za maisha juu ya utatuzi wa matatizo mbalimbali, fikra tundulizi na nyinginezo nyingi ambazo kwetu sisi katika hii miradi ambayo tunatekeleza watoto wamekuwa na uwezo zaidi wa kushiriki katika hizi shughuli ambazo tunafanya. Ukiangalia katika malezi kwa makuzi ya watoto ambaye yanaanzia katika ngazi ya familia, swala la ushirikishwaji wa watoto na fikra tundulizi ambazo zinaanzia katika ngazi ya familia ni nyenzo muhimu sana katika masuala ya malezi kwa makuzi. Kwa hivi imesaidia sana kwa upande wa wazazi, lakini pia kwa upande wa wanafunzi ambao ni watoto ambao wako katika ngazi ya familia.